Uchaguzi umefanyika salama na umeisha salama, kwa hiyo hatuna budi kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali imeenda vizuri. Lakini sababu ya kuwaita leo ni kufuatia kikao cha waandishi wa habari kilichoitishwa jana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ndugu Mbowe, na kutoa shutuma nyingi dhidi ya vyombo mbalimbali vya serikali, lakini pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa mimi si msemaji wa serikali wala vyombo hivyo vya dola, lakini msemaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yamesemwa na kuelekezwa kama malalamiko au kama shutuma dhidi ya tume, na nimewaita ili niweze kuzitolea ufafanuzi kama ambavyo zimetolewa. Shutuma ya kwanza ambayo imetolewa, ndugu zangu, ni kubwa, na sisi hatukutaka kujibu hizi tuhuma na vyama vya siasa kwa sababu wanatulazimisha kwamba tuwe tunalumbana kwenye vyombo vya habari kila siku. Matokeo yake tunaacha mambo ya msingi na kuingia kwenye mambo ya malumbano ya kisiasa, kitu ambacho si wajibu wetu. Lakini pale ambapo tume imepakwa matope au pale ambapo wananchi kama umma wa Tanzania umeelekezwa au umepewa habari ambazo ni za uongo za kuwafitinisha wao na tume yao ya Taifa ya Uchaguzi, ikiwa ambacho ni chombo huru kwa mujibu wa katiba yetu hii na nyinyi mnaifahamu. Ukienda sehemu ya 74 inakuambia kabisa tume ni chombo huru, hakifuati wala hakielekezwi na taasisi yote ya serikali wala hakilazimiki kufata au kukubali maoni yoyote ya chama chochote cha siasa. Kwa tuhuma ya kwanza aliyokuwa ametoa kwamba kulikuwa na vituo 16 vya ziada katika jimbo la Ukonga. Napenda kuwafahamisha Watanzania kupitia ninyi leo kwamba hizi tuhuma ni za uongo, na kiongozi mkubwa kama yule wa chama cha siasa ambacho ndio kikubwa cha upinzani anafaa achuje maneno yake au awe na ushahidi wa kushika hivi kabla ya kuyatoa. Na mimi nawashangaa waandishi wa habari wa Tanzania, unaambiwa kuna vituo 16 hewa, si angekutajia vile vituo, kwa sababu vituo vina majina. Niseme tu kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 vituo 673 vya kupigia kura katika jimbo la Ukonga ndio vilivyotumika mwaka 2015, na juzi tarehe 16 Septemba vituo hivyo hivyo mwaka 2018 vituo hivyo hivyo ndio vilivyotumika. Hakujapunguzwa kituo hata kimoja wala kuongezwa kituo hata kimoja. Kwenye database yetu ni hiyo, na hata wakala wake wa kujumlisha matokeo aliyekuwepo alithibitisha, alisaini hapa, karatasi yake hii hapa. Wakala huyu alisaini namba 8, anaitwa Asia Msangi ambaye pia ni mgombea, alisaini hapa. Sasa si angekataa kama vituo ambavyo kama vingekuwa sio sahihi.